Matangazo ya Amka na BBC hii leo, Rais wa Tunisia avunja bunge la nchi hiyo huku akimfuta kazi waziri mkuu baada ya raia kumiminika kwenye mitaa ya mji mkuu wa Tunis na miji mengine katika kupinga jinsi serikali inavyoshughulikia janga la korona. Watabiri wa hali ya anga nchini Kenya wanaonya dhidi ya upepo mkali unaovuma katika mwambao wa pwani, huku akihusisha mabadiliko ya hali ya anga katika maeneo mengine duniani kwa hali inayoshuhudiwa huko.
Mfumo wa hali ya hewa ambao unatokea kule Uchina, Marekani zinatuadhiri kwa sababu tuseme mfutano wa hali ya hewa ambayo ni tofauti.
Gumzo hii leo tunauliza ni nini maana ya toleo jipya la mwongozo wa kudhibiti korona nchini Tanzania, na pia tunasikiliza mengi zaidi kuhusu mtazamo wa chanjo ya ugonjwa huo nchini humo. Lakini kwanza tupate muktasari wa taarifa za dunia. Msomaji ni Fatma Abdalla.
Shukran Ann. Rais wa Tunisia Kais Saied amemfuta kazi waziri wake mkuu Hichem Mechichi na kusimamisha shughuli za bunge kufuatia maandamano ya umma yaliyotanda kote nchini humo kupinga jinsi serikali yake ilivyoshughulikia janga la korona. Akihutubia mkutano wa dharura wa makamanda wa jeshi na jeshi la usalama wa taifa hilo, Saied ambaye ni profesa wa zamani wa sheria amesema hatua hizo zinalenga kuokoa serikali ya taifa hilo. Shadrack Mwansasu na taarifa zaidi.
Rais huyo ameonya kuwa mtu yeyote aliyejaribu kuidhoofisha serikali yake atachukuliwa hatua za kinidhamu. Spika wa bunge Rached Ghannouchi amemtuhumu rais huyo kufanya mapinduzi dhidi ya mageuzi ya katiba ya mwaka 2011 na kuongeza muda wake wa kukaa madarakani. Ofisi za chama kikubwa zaidi bungeni nazo zilishambuliwa katika maeneo yasiyopungua 4.
Mkuu wa jeshi la Marekani Jenerali Kenneth McKenzie amesema jeshi la Marekani litaendelea na mashambulizi angani huko Kabul ili kuunga mkono wanajeshi wa Afghanistan ikiwa Taliban wataendelea na mashambulizi. Hata hivyo, hajaweka wazi iwapo mashambulizi hayo yataendelea mara baada ya mwezi Agosti ambapo wanajeshi wa Marekani wanatakiwa kuondoka katika eneo hilo. Kiongozi huyo ameonya kuwa serikali ya Afghanistan bado inakabiliwa na hali ngumu siku zijazo. Serikali ya Mali imesema mtu anayetuhumiwa kwa kujaribu kumchoma kisu rais wa mpito Assimi Goita wiki iliyopita amefariki hospitalini akiwa chini ya ulinzi. Mshambulizi huyo ambaye hajatambuliwa alikamatwa baada ya shambulio ya kumchoma kisu rais huyo kushindwa wakati alipokuwa akihudhuria swala ya Eid al-Adha. Hata hivyo, bado anachunguza chanzo cha kifo chake, japo hapo awali serikali ilisema afya yake ilikuwa imezorota. Na kiongozi wa kundi linaloendesha kampeni ya kujitenga la Biafra Nnamdi Kanu anatarajiwa kufikishwa mahakamani leo huko Abuja nchini Nigeria kwa mashtaka ya uhaini. Kikundi chake cha watu wa asili wa Biafra ambacho kinapigania serikali huru mashariki mwa Nigeria kimepigwa marufuku na serikali. Kanu ni mtu maarufu ambaye amekuwa akichukuliwa kama kikwazo kwa serikali ya Nigeria tangu mwaka 2009. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Unaendelea kusikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia FM na redio wa shirika. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Anna Ngugi. Naam, tunaanza nchini Tunisia ambapo rais wa nchi hiyo Kais Saied amemfuta kazi waziri mkuu wake Hichem Mechichi na kulisimamisha bunge kufuatia maandamano ya umma yaliyotanda kote nchini humo kupinga jinsi serikali yake ilivyoshughulikia janga la korona. Caro Robi na taarifa zaidi.
Rais Saied amewaambia makamanda wa jeshi kuwa hatua hizo alizozichukua zinalenga kuliokoa taifa hilo. Akiwahutubia makamanda wa jeshi na usalama, kiongozi huyo amemwonya yeyote atakayejaribu kuhujumu hatua alizozichukua kuwa atakabiliwa na hatua za kijeshi. Kufuatia hatua hiyo iliyochukuliwa na rais, watu wamejitokeza katika mji mkuu wa Tunisia, Tunis, na katika miji mingine kusherehekea kufutwa kazi kwa waziri mkuu na kusimamishwa kwa bunge.
Maafisa wa usalama waliyazingira majengo ya bunge na kushika doria katikati mwa mji. Maelfu ya watu waliandamana hapo jana wakitaka serikali ijiuzulu kutokana na jinsi ilivyoshindwa kushughulikia vyema janga la korona, wakati ambapo Tunisia inashuhudia ongezeko la maambukizi na vifo kutokana na virusi hivyo na kuweka uchumi wa nchi hiyo katika kishindo kikubwa. Katika miji kadhaa kulikuwa na makabiliano kati ya waandamanaji na polisi. Bwana Said tayari alikuwa anatofautiana pakubwa na waziri mkuu wake na ameonekana kuchukua fursa ya maandamano hayo kumfuta kazi. Bwana Mechichi wiki iliyopita alimfuta kazi waziri wa afya ambaye ni mshirika wa karibu wa rais ili kutuliza ghadhabu ya raia, lakini inaonekana hatua hiyo haikusaidia kutuliza hali. Rais huyo wa Tunisia ametangaza ataliongoza taifa hilo kwa amri isiyopingika ya rais. Spika wa bunge Rachid Ghannouchi ambaye ni kiongozi wa chama cha Ennahda kilicho na uwakilishi mkubwa zaidi bungeni ametaja hatua hiyo ya Rais Said kama mapinduzi dhidi ya katiba na kwenda kinyume na mwamko mpya uliopatikana tangu wimbi la maandamano ya umma la kutaka mageuzi lililofanyika mwaka 2011.
Na taarifa ya Caro Robi. Utabiri wa hali ya hewa nchini Kenya umeangazia upepo mkali ambao unavuma katika maeneo ya kaskazini mashariki na mwambao wa pwani nchini humo kwa msimu huu, huku watabiri wa hali ya anga wakitaka wananchi katika maeneo hayo kuchukua tahadhari. Katika kufahamu mengi kuhusu hali hii, nimezungumza na naibu mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya anga nchini Kenya, Bwana Richard Mwita.
Ni kwamba upepo huu tunatarajia kwamba utavuma tokea bahari ya Hindi, na hivi baadhi ya sehemu ambazo zinaathirika na upepo huu ni sehemu zilizo mwambao wa pwani na zile kidogo ambazo zinakaribia mwambao wa pwani, maeneo ambayo yako tuseme kusini mashariki mwa nchi. Na kulingana na angalizo kama ulivyosema ama tahadhari ambayo tumeitoa ni kwamba pepo hizi zitakuwa na nguvu na huenda zikawa zinavuma zaidi ya tuseme mwendo wa kilomita 42 kwa saa.
Hiki ni kitu ambacho huwa kinatarajiwa katika msimu huu ama ni kitu ambacho ni tofauti sana na hali ya anga ya kanda hili?
Kuna uwezekano uwepo na athari ama hatari fulani, kwa sababu tunajua kwamba upepo unaweza ukang'oa paa za nyumba, unaweza pia ukaathiri hata kule kukaa kwa watu, kwa sababu tunajua kwamba upepo una nguvu na tunajua kwamba huenda ukasababisha labda hasara, maafa na labda hata uharibifu wa mali. Kwa hiyo tunajua kwamba kuna uwezekano huenda ukawa na athari kama hizo.
Kimataifa kumekuwa na matukio ya mioto hasa kule Marekani, vile vile kumekuwa na mafuriko ambayo yametokea kule Europa na pia China. Hali kama hii ambayo imekuwepo inaweza kuwa kwamba itakuwa na athari fulani katika bara hili letu, wakati ambapo tunaangalia katika upeo mpana zaidi kuhusu hali ya anga ya dunia.
Mfumo wa hali ya hewa ambao unatokea kule Uchina, Marekani na sehemu hizo ambazo umetaja zinatuadhiri kwa sababu kuna ule tuseme mfutano wa hali ya hewa ambayo ni tofauti. Tunaona kusini mwa Afrika kuna ubaridi, ili hali kule kaskazini Uropa na maeneo kama vile China kuna ujoto mwingi. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna ule futa ni fute, na kwa hiyo pia inaathiri hata na Afrika na katika maeneo mengine.
Na turejee kwenye taarifa za michezo ya Olimpiki ambapo Uganda ni miongoni mwa mataifa yanayoshiriki michezo ya Olimpiki mwaka wa 2020 mjini Tokyo, Japan. Mara hii nchi hiyo imepeleka kikosi kikubwa cha wachezaji 25, wanawake 13 na wanaume 12. Tangu mwaka wa 1956 Uganda ilipoanza kushiriki michezo ya Olimpiki imenyakua medali 2 za dhahabu na nyingine za fedha na shaba. Michuano ya mwaka huu kuna matarajio makubwa ya kupata medali za dhahabu kwenye mbio za masafa marefu. Mwandishi Isaac Mumena anaarifu.
Uganda's first male world champion is Stephen Kiprotich, the race of a champion. He's got the double in the hardest event of all.
Ni baada ya miaka 40 Stephen Kiprotich wa Uganda alipoipatia Uganda medali ya dhahabu kwenye michezo ya Olimpiki mwaka 2012 mjini London. Uganda ilipata medali ya dhahabu ya kwanza kwenye michezo ya Olimpiki mwaka 1972 marehemu John Akii-Bua aliposhinda mbio za kuruka viunzi mjini Munich, Ujerumani. Mwaka huu Uganda inashiriki michuano ya Olimpiki kwa mara ya 16 ikiwa imewakilishwa na wanariadha 19, kati yao 10 ni wanawake na 9 ni wanaume. Masumbwi ni watatu, wanaume wawili na mwanadada mmoja. Mpiga kasia mmoja Catherine Noble Na mwogeleaji mmoja msichana wa umri wa miaka 16 Kirabo Namutebi. Katika kikosi hicho cha Uganda, wengi wanaangalia kama wanariadha wanaweza kufanya vyema kuliko michezo mingine kwenye michuano hiyo, kufuatia Joshua Cheptegei ambaye amekuwa na wakati mzuri katika kipindi hiki cha corona kwa kuvunja rekodi ya dunia za mbio za mita 5,000 na 10,000 zilizowekwa na mwanariadha wa Ethiopia Kenneth Bekele. Kocha wa timu ya Uganda Benjamin Longresi anaelezea matarajio ya Uganda.
Wanariadha wetu wamefanya jina nzuri, wamefunja funja records nyingi. Mimi nategemea mazuri katika Tokyo Olympic Games, sababu mimi ni kochi, lazima tutapata medali. Unapoona Cheptegei Joshua, Jacob Kiplimo, hata na Nyondo sio vibaya. Ikiwa Joshua ikamatene pamoja na Kiplimo, namna walikimbia World Cross zaidi, mimi natarajia tutapata medali pale.
Stephen Kiprotich ni miongoni mwa wanariadha wanaoshiriki aliyeshinda medali ya dhahabu mwaka 2012. Hajawa na mwendelezo mzuri, lakini yeye anasema anaweza kushangaza wengi tena kwenye Olimpiki ya mwaka huu.
Marathon which is coming up is almost similar to most of the competitions have been running.
Naweza kusema marathon ya mwaka huu ni sawa na marathon zilizopita, hivyo ninaona kama ninayo nafasi nzuri kushinda. Maandalizi yangu naweza kusema hayakuwa mabaya licha ya hili janga la COVID-19. Kwa sasa katika viwango vya dunia mimi nipo katika nafasi ya 50. Kuwa nafasi hiyo haizuii kushinda medali.
Doesn't stop you from winning a medal.
Tangu mwaka 1956 Uganda ilipoanza kushiriki michuano ya Olimpiki ina medali mbili za dhahabu, moja ya shaba kutoka kwa Davis Kamoga mwaka 1996. Medali zingine nne ni mchezo wa masumbwi. Isaac Mena, BBC.
Namba si moja kwa moja tuende kwake Shadrack Mwansasu atupeleke uwanjani. Shedi.
Naam, mwane.
Uwanja ni wako.
Asante sana Anne Ngugi. Tukisalia katika taarifa kuhusiana na mashindano ya Olimpiki ya mwaka huu ni kwamba kwenye mashindano haya ya pale Tokyo, Japani, ambayo yanaendelea kwa sasa, China wameendelea kufanya vyema kwa kupata medali nyingi ikifuatiwa na mataifa ya Marekani, Japan, Korea Kusini pamoja na Urusi, huku pia Italia wakiendelea kufanya vizuri. Taarifa zaidi kuhusiana na mashindano haya ambayo kwa sasa kama nilivyokujuza yanaendelea, tuungane na taarifa ya mwandishi wetu wa BBC Celestine Karney ambaye yupo pale mjini Tokyo, Japani.
Baada ya siku mbili za mashindano, China iko kifua mbele katika jedwali la medali na dhahabu 6. Hata hivyo, bara la Afrika halijaachwa nyuma. Tunisia ni timu ya kwanza barani humo kushinda medali, huku wachezaji wake chipukizi wakiongoza katika hilo. Mchezaji Ahmed Hafnawi aliye na miaka 18 aliwashangaza wengi baada ya kushinda dhahabu katika shindano la kuogelea na kuipa Afrika nishani yake ya kwanza ya dhahabu. Mwenzake Khalil Jendoubi aliye na umri wa miaka 19 akishinda medali ya fedha katika taekwondo. Wawili hawa wanashiriki mashindano ya Olimpiki kwa mara ya kwanza. Hii leo Waafrika watakuwa na matumaini ya kujinyakulia nishani zaidi katika taekwondo, huku mashindano ya raga ya wachezaji 7 kila upande pia yakianza.
Ni taarifa ya mwandishi wa BBC kuhusiana na michuano hii ya mashindano ya Olimpiki ya Tokyo, Japani. Wakati huo huo, lakini Kenya pamoja na Afrika Kusini walio katika kundi moja watachuana katika mchezo wa mwisho katika kundi la tatu, na nchi kadhaa zina matumaini tele ya kufanya vizuri, huku ndoto ya Kenya ikififia zaidi kuweza kufanya vyema kwenye mchezo wa volleyball baada ya Japan kufanya vyema, na pengine huenda sasa pia mashindano haya yakafanyiwa mabadiliko ya muda wa asubuhi kutokana na hali ya joto lililopo kwa sasa kuwa juu pale mjini Tokyo, Japani, ikiwa ni malalamiko ya wanamichezo ambao wanashiriki mashindano hayo. Uingereza lakini na Canada, Uholanzi, Brazil na Indonesia pamoja na Serbia pia ni mataifa ambayo yanapambana kuyafikia mataifa yaliyopo katika nafasi za juu. Kwa kuhitimisha ni kwamba nchini Tanzania klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kutetea taji lake la kombe la shirikisho. Hii ni baada ya jana kuwafunga bao 1-0 watani wao wa jadi katika mchezo ambao umefanyika kunako dimba la Lake Tanganyika mkoani Kigoma, magharibi mwa Tanzania, kwa goli pekee ambalo limepachikwa nyavuni na mchezaji Tadeo Lwanga, raia kutoka taifa la Uganda. Ni haya ya kimichezo kwa asubuhi ya leo kutoka Amka na BBC.